Wakazi wa mtaa wa Ramadhani halmashauri ya mji wa Njombe wamesema adha ya kusafiri zaidi ya kilomita 5 hadi kilomita 10 kufata huduma za afya katika kituo cha afya cha Njombe mjini pamoja na hospitali ya mji Kibena na kusababisha baadhi ya akina mama kujifungulia njiani imefika kikomo.
Kwa mfano ukiwa mjamzito kliniki kwenda kuanza hadi mjini, sijui hadi Kibena, lakini kwa saizi hizo huduma tunapata hapa hapa. Yaani serikali kama itaweza kutubeba tena hicho kitu, kwa sisi wanawake tunakililia sana, tusaidie tuwe na wodi la kujifungulia hapa hapa.
Tulikuwa na shida ya uchanjaji watoto, ilikuwa ni lazima twende Njombe mjini. Sasa watoto wetu wanachunguzwa na kuchanjwa hapa hapa.
Nyingine tunapata shida katika swala zima la vyumba vya wazazi, labor ward. Kama mradi ulivyojengwa hapa, chumba cha wazazi hiyo labor hatuna kabisa. Kwa hiyo tuliteua chumba kimoja kwa ajili ya kufanyia hiyo huduma ya uzalishaji.
Licha ya ujenzi kukamilika na wakazi kuanza kunufaika na zahanati hiyo, lakini bado kumekuwa na changamoto ya chumba cha wajawazito pamoja na watumishi, jambo ambalo liliwafanya wakazi pamoja na mganga mfawidhi katika zahanati hiyo Wilson Mlanga.
Naelewa mpango huu sio wa milele. Kwa hiyo wanapewa elimu za ujasiriamali ambapo tayari tuna walengwa ambao wameanzisha shughuli za ujasiriamali, wengine wanashona viatu, wengine wanafuga manguruwe, wengine wana miradi ya kuku na tumeiona na inaendelea vizuri. Lakini pia tunacho kikundi kipo katika kijiji cha Uwemba, nao wana akiba yao, walihitaji waongezewe mtaji ili waweze kuendelea. Kwa hiyo tulishafanya mawasiliano na afisa maendeleo wa halmashauri ya mji tuweze kuviunganisha hivi vikundi, kwanza visajiliwe, lakini pia viweze kupata ile mikopo ya vijana, wanawake na wazee. Kwa hiyo tayari kikundi kimoja tayari kimeshapeleka maombi na kimeshasajiliwa. Mara ule utaratibu wa utoaji mikopo ukikamilika, tunaamini kwa kuanzia na Uwemba tayari hao walengwa watakuwa wameunganishwa na hizi taasisi.
Nikaandikishwa jina lile 2015, tukaanza hiyo mradi huo, kaanza kupata pesa. Nilianza kupokea kama shilingi 40. Nilipopata hiyo shilingi 40 nikawa najiendeleza. Huko nyuma nilikuwa nafanya kazi ya kushona viatu tu vya sindano, kama mtu kimechanika hivi anaovaa kawaida vinavyotengenezwa kutoka kiwandani. Nikawa naangalia ndio nikawa najua kwamba sasa naanza kutengeneza viatu. Na hivyo hivyo nikazidi kujiongeza kwenda kwa wenzangu wengine wanaokuwa wanatengeneza visendo hivi vya Kimasai. Ningeomba na mtaji pia wa kutengenezea vitu hivi. Vitu hivyo ni kama kuna gundi, kuna kenia, kuna insoli, kuna tupafu, kuna shaini, kuna kitambaa na kuna leza na kuna uzi.
Nikiripoti kutoka Njombe, Faraja Mahali, Kayuni TV.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school, na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbyschool@yahoo.com.
Powered by The House of Champions.